Jua sisi kama region tulikuwa tunamtarajia rais wetu kwa wiki ambayo imepita, na tukapatwa na msiba ambao tulimpoteza kiongozi Raila Amolo Odinga. Na tulimpoteza kiongozi Raila Amolo Odinga wakati wa ile siku yenye rais alikuwa anatutembelea, anaanza ziara yake ya Ukambani. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wanaulizia mpango ya Mashujaa iko vipi, Mashujaa iko ama haiko? Na nataka niwatangazie kwamba Mashujaa iko na mipango iko sambamba and preparations are in top gear. In fact, we are ready now to host the president, and we also want to take this opportunity kumkaribisha rais kwa Mashujaa Day katika region yetu ya Kitui na Ukambani in general. Pia tuseme kwamba hii siku ya Mashujaa Day itakuwa na umuhimu zaidi sana kwa sababu mnajua huyu kiongozi Raila Amolo Odinga ambaye tulimpoteza ni kiongozi ambaye ameweza kusaidia pakubwa sana katika nchi yetu ya Kenya, haswa kwa mambo ya demokrasia na pia kuwa kiongozi ambaye aliembrace dialogue. Wakati nchi yetu ilikuwa karibu mambo ya kupigana, mambo ya kuchomeka, every other moment Raila Amolo Odinga stood to fill that gap and ensure that dialogue was given a chance na nchi ikarudi pamoja na watu wakaungana pamoja. Kwa hivyo hii Mashujaa ni mashujaa isiyo ya kawaida kwa sababu tumempoteza tu shujaa wa kukumbukwa, na ni ya muhimu sana sisi sote tutokelezee katika huu mkutano wa Mashujaa Day kule Kitui, ndio tuwe na nafasi mbili. Nafasi ya kwanza, tumsherehekee huyu our departed leader, kiongozi Raila Amolo Odinga ambaye ni shujaa wetu katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, sisi kama Wakamba tunasema kwamba President William Ruto pia ni shujaa wetu, kwa sababu sisi watu wa Ukambani tumepewa siasa ya porojo, siasa ya mdomo, siasa ya umaskini, siasa ambayo haina maana. Kwa mara ya kwanza tuko na barabara mingi sana ambazo tumezitafuta miaka nenda miaka rudi, na hatujapata kwa hawa marais wengine wote. Wametupea maneno mtamu matamu, lakini nothing. Lakini sasa tuko na barabara ya Chuluni Zombe Mwitika Road kule Kitui East ambayo watu imewasumbua watu sana. Kuna barabara miaka nenda miaka rudi, watu wa Makueni wameizungumzia barabara ya Emali Ukia. Sasa huyu rais contractor ameshatumwa kule site, kama vile hiyo barabara ya Zombe Mwitika, Chuluni Zombe Mwitika. Tuko na barabara kule Kitui South ambayo imesumbua watu wa huyu Mheshimiwa Recho, Ikutha Mutha Road. Kuna barabara ambayo imesumbua watu kule Kangundo na watu wa Mwala, Kangundo Mwala Road ambayo contractor pia yuko site. Tuko na barabara inatoka huko kwangu Kivandini kuelekea na kule Miseleni, barabara ambayo imesumbua watu sana. Kuna barabara imetusumbua sana kutoka huko Mwingi North, barabara inaitwa Kamuongo Kanduya Road ambayo imesumbua watu miaka nenda miaka rudi. Sasa contractor yuko site. Tuko na barabara kule Kaiti, hivyo barabara sikumbuki jina,
Sultan Chambeke Kikoko.
Sultan Chambeke, barabara tena naye imesumbua watu. Hizi mabarabara zote you can imagine now these are roads that have been started by the president. Now this is just but a tip of the iceberg. Sasa tunasema huyu ni shujaa kwa sababu wale wengine walitudanganya hawakufanya, pia huyu ni shujaa. Na shujaa si kwa mdomo, shujaa ni kwa matendo. Na ndio nataka kuwaita Wakamba wote mkuja tuwapokee wageni. Function hii ya Mashujaa Day si function ya Wakamba, ni function ya Kenya mzima. Sisi tulikuwa na tunatarajia tutaweza kupitia kwa rais tutaweza kufungua ile uwanja ya Ithookwe Stadium.
Ambayo kuweza kufanyika kwa mambo ambayo nimeyaelezea hapa ya kiongozi Raila Amolo Odinga. Mkumbuke kwa mara ya kwanza sisi watu wa Kitui tuko na stadium pale ambayo imejengwa within a couple of months. Mkumbuke pia tumejengewa airstrip. Sasa watu wa madege itakuwa inaweza fika kule Kitui. Maana yake ni kwamba watu wakiingia pale they generate economic activities na watu wetu wanasaidika. Tuko na state launch pale. Sasa hiyo ni kumaanisha kwa mara kwa mara rais atatembelea pale Kitui. Wakati wowote rais amelala pale, sisi watu wa Kitui, watu wa Ukambani tunaona ni biashara inaongezeka, watu wanafika kule na watu wadogo wadogo, watu wakubwa wakubwa, biashara zinanawiri kwa sababu ya ile hali ya watu kutembea kule. Na kwa hivyo masoko zimejengwa kila mahali. Tuko hata affordable housing. Ukiangalia Kitui yenyewe pale tuko na manyumba ambayo imejengwa hapo tayari yako ready for commissioning. Maji, mambo ya stima, maji. Kwa hivyo kuna sababu mingi za kutosha za kuonyesha kwamba hii siku ya Mashujaa Day ni siku ambayo lazima tuwapokee mashujaa wetu, na tukawataja mashujaa wengi, tukataja huyu shujaa wetu Raila Amolo Odinga, na tukasema William Samoei Ruto, rais wetu, ni shujaa wetu wa matendo, kwa sababu tumeona mashujaa wa mdomo. Tunajua Ukambani pia tuko na mashujaa wengi katika historia yetu, na pia even as we celebrate others, we will also have an opportunity to celebrate our very own from Ukambani region. May God bless you all as you prepare to come very early in the morning kusherehekea na sisi Mashujaa Day on Monday.